من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya, kutuweka pamoja, tukaingiliwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tumeelekea kumaliza mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kumi lililobakia ni kumi la mwisho, na al-umuru bi khawatimiha, mambo huangaliwa mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba yoyote anayefanya amal tusimwangalie ule wakati anaofanya amal, tuangalie mwisho wake utamalizika vipi. Na Ramadhani kuingia si tatizo, kitu muhimu ni kuangalia Ramadhani itamalizika vipi na sisi Waislamu. Ikiwa mwanzo tumekosea, basi katika kumi ambalo kwamba twaingia kuanzia kesho, ndugu zangu, tuwe tutajipinda katika mambo mazuri, kwa sababu ndilo kumi ambalo kwamba itakuwa tumehitimishana na mwezi wa Ramadhan, na hatujui kama Ramadhani mwakani tutakuwa nayo au hatutokuwa nayo. Tulikuwa na watu mwaka jana tuliofunga na wao hapa msikitini, tukahitimisha na wao, tukaswali Idi na wao, leo tumewazika. Tulikuwa na watu mwaka jana tulioswali na wao tarawehe, tukafunga na wao Ramadhani, tukafungua muadhini na wao, tukaswali Idi na wao, hatukuwazika, lakini wako vitandani, ni wagonjwa, kila mmoja angojea saa yake. Mwenyezi Mungu kunijalia mimi na wewe mpaka leo tukawa ni wazima na tuko ndani ya ibada ya saum na tumeingiliwa na kumi hili la mwisho. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillah. Lakini pia ndugu zangu, Ramadhani imeingia juzi na leo twazungumza kwamba tuko kumi la mwisho. Hadha indalla ala shay'in Fa innama yadullu ala qurbi qiyami saa. Ikiwa tutaelewa chochote katika jambo hili, ni tuelewe kwamba kiyama kiko karibu kusimama, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, la taqumu saatu hatta yataqaraba az-zamanu, kiyama hakitosimama mpaka zama zitakaribiana. Fatakunu sanatu kashahri, Mtume asema utafikia wakati mwaka mzima utakuwa ukienda haraka haraka kama mwezi. Wayakunu shahru kalyaumi, Mtume asema kutafikia wakati mwezi mzima utakwenda haraka haraka kama siku moja. Wayakunu liyaumu kasaati, na siku moja itakwenda haraka haraka kama jisaji moja. Watakunu saatu kadharmati minan nar, na jisaji moja litakwenda haraka haraka kama cheche ya moto, kuwaka na kuzima, tayari jisaa limemalizika. Na ndiyo maisha tunayoishi. Maisha tunayoishi ni haya. Juzi Ramadhani imeanza na watu wakikhalifiana, wengine wakisema vile, wengine wakisema vile. Alhamdulillah, wingi tumeanza kufunga kwa pamoja, na leo twazungumza kuwa twaingia katika kumi la mwisho, na wiki ijayo itakuwa twazungumza mipango ya Eid. Itakuwa watu wote akili zao ziko mijini kuwatafutia watoto nguo za sikukuu. Ala kulli hal, kitu muhimu ndugu zangu ni haya masiku yaliyobakia tuyatumie vizuri, tuyatumie kwa namna ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu. Jaalia uko katika mtihani wa klasi cha 8 au mtihani wa form 4. Kila mmoja maksi hutaka kila akiangalia aone mahali pameandikwa A+ au A-, si ndio? Kila mtu yuakimbia, kila mtu yuakimbia D, kila mtu, kwa sababu mtu yuaona kwamba akipata D itakuwa ameshuka kiasi cha kwamba baadhi ya university yakenda hatakubaliwa kwa sababu amepata marks za chini. Sasa ichukue Ramadhani, angalia katika kumi la kwanza kwenye Qur'ani umepata A- au A+ au umepata ngapi? Nenda katika masomo, nenda katika kuwasaidia watu, nenda katika kufanya ibada, nenda katika kuswali tarawehe, jipime. Lau ni duniani nimefanyiwa mtihani katika vitu hivi, maksi yangu ingelikuwa ni maksi gani? Tusiangalie maksi kwa mambo ya dunia peke yake, tukawa tuwahimiza watoto, mwanangu uko darasa la 8, basi ujue huu ndio mwaka wako. Mwanangu uko form 4, huu ndio mwaka wako. Fanya bidii, kwa sababu matokeo yako ya mbeleni yamefungamanishwa na mtihani wa sasa. Ikiwa utafanya vizuri darasa la 8, utaitwa skuli za serikali kubwa kubwa, utaitwa Nairobi, skuli zenye heshima, utapata watu wa kusaidia kulipia. Ikiwa mwanangu hapa katika form 4 utafanya vizuri, utapata kadhaa na kadhaa. Ni sawa, hakuna ubaya, hakuna ubaya, lakini na sisi tujihimizeni na tujiulize katika masiku yaliyopita, lau ni mtihani tumefanyiwa, tumepata maksi gani? Tumuombeni Mwenyezi Mungu ajalie maksi zetu ziwe ni mzuri. Masala ambayo leo ndugu zangu nataka tuyazungumze. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam hili kumi la mwisho alikuwa akilitumia vipi? Haya ndiyo maudhui ambayo tutaka tuyazungumze, kwa sababu na sisi tujaribu kumwiga Mtume kama alivyofanya katika kumi la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyoshikamana nayo katika maisha yake kuanzia agure ende Madina ni swala za usiku. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika usiku fanya tahajjud, inuka uswali. Pengine ukiinuka ukiswali usiku, Mwenyezi Mungu atakufufua maqaman Mahmuda, memo yenye kuhimidiwa, ambayo makamu yenyewe ni ash-shafa'atul udhma, ni shafaa kubwa atakayokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Swala ya usiku ndugu zangu yafaidisha nini? Swala ya usiku yasaidia nini? Swala ya usiku ina faida nyingi. Miongoni mwa faida za swala ya usiku ni kwamba wakati unaposwali kuna malaika huwa wamekuzunguka, hasa wakati wa alfajiri, ile kabla kidogo ya alfajiri, mwadhini wa kwanza. Kipindi kile ukiinuka usiku ukiwa waswali, wasoma Qur'ani, kipindi kile kuna malaika huwa wamekuzunguka wakisikiliza kisomo chako na kukuombea dua. Wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Soma Qur'ani ya alfajiri, kwa sababu Qur'ani ya alfajiri hushuhudiwa na malaika. Katika tafsiri wanasema malaika huhudhuria wakasikiliza kisomo unachokisoma wakati ule. Hii ni faida moja miongoni mwa faida za kusimama usiku. Miongoni mwa faida za kuswali usiku, Mwenyezi Mungu hukupa haiba, Mwenyezi Mungu hukupa utisho. Ikawa mtu akikuangalia wewe Muislamu, yuwauona Uislamu katika sura yako. Mtu akikuangalia usoni yuwatishika, wala hujabeba silaha, lakini ile sura ya Uislamu imekuvaa kwa namna ambayo mtu akikuangalia yuwatishika, ajua huyu ni Muislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khairu ibadillahi alladhina idha ru'u dhukira Allah, waja wazuri, waja wabora kwa Mwenyezi Mungu ni waja ambao Uislamu wao waonekana mpaka mtu akimuona Muislamu yuwasema Allah, kweli kuna Mwenyezi Mungu, kweli kuna watu wamjua Mwenyezi Mungu. Ile haiba haipatikani ndugu zangu Waislamu ikiwa mtu yuwalala baada al-ishai, yuamka saa 12 asubuhi ndio yuwaswali alfajiri, au mtu yuwalala baada al-ishai ni mpaka aamshwe alfajiri, tena alfajiri yenyewe yakimiwa ndio akimbie aje aoshe uso aingie msikitini aswali. Si vibaya yuwapata swala ya alfajiri, lakini ndugu yangu Muislamu, weka wakati kama alivyoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kusimama usiku na kufanya ibada. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha atueleza Mtume Muhammad ibada zake za usiku zilikuwa namna gani. Asema, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. Asema Mtume alikuwa akisimama usiku mpaka hizi nyayo hufura, nyayo hufura kwa kusimama sana usiku. Mama Aisha asema wakati mwingine humuuliza Mtume, mbona wajikalifisha? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wakati Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja. Mtume ni maasum, hafanyi madhambi, lakini zile hasanatul abrari sayiatul muqarrabin. Mtume akimjibu Mama Aisha akimwambia, afala akunu abdan shakura, hata kama Mwenyezi Mungu amenisamehe ni makosa mimi nikiswali sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizonipa. Hii ni hadithi ya Mama Aisha aeleza vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali katika Ramadhani. Vipi Mtume alikuwa akiswali swala za usiku? Ni rakaa ngapi Mtume alikuwa akiswali usiku na zilikuwa na urefu gani? Mama Aisha katika hadithi yasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma kana Rasulullahi yazidu fi Ramadhana wala fi ghairihi ala 11 rak'a. Mtume katika Ramadhani na katika nje ya mwezi wa Ramadhani rakaa zake zilikuwa ni 11. Lakini rakaa hizi ndugu zangu wazijua zilikuwa ndefu kiasi gani? Tumuulizeni mmoja katika masahaba, Hudhaifa ibn al-Yamani, Hizi rakaa zilikuwa zina urefu kiasi gani? Hudhaifa asema siku moja nilipata bahati ya kuswali na Mtume swala ya usiku. Katika rakaa ya kwanza asema Mtume baada ya suratul Fatiha akaanza kusoma suratul Baqara. Asema nikafikiria kwamba akifika aya ya 100 atarukuu. Asema tulipofika aya ya 100 Mtume akaendelea. Nikafikiria labda ikifika aya ya 200 atarukuu. Asema Mtume akaendelea mpaka akaimaliza suratul Baqara. Asema raka moja. Alipoimaliza asema nikafikiria nikasema pengine hapa atarukuu. Mtume akaanza kusoma suratul Nisa. Akaendelea na suratul Nisa mpaka akaimaliza. Hudhaifa asema nikaingiwa na mawazo kwamba huenda akimaliza suratul Nisa atarukuu. Mtume akasoma tena suratu Ali Imran mwanzo mpaka mwisho. Raka ngapi? Raka moja. Kisha baada ya kumaliza suratu Ali Imran ndipo Mtume akarukuu. Na usistaajabu kwamba Mtume alianza Bakara akaenda Nisa ndio akarudi Ali Imran, kwa sababu tartibu al-mushafi wakati ule ilikuwa suratu Nisa yaitangulia suratu Ali Imran. Kisha Mtume kabla ya kufa akaletewa wahi kwamba suratu Ali Imran itangulie suratu Nisa, kwa sababu mpangilio wa hizi juzuu na mpangilio wa sura ni tauqifi. Mwenyezi Mungu alimwambia Jibrili, Jibrili akamwambia Mtume Muhammad. Sasa hiyo ni rakaa moja. Asema Mtume aliporukuu, Hudhaifa yueleza, asema Mtume aliporukuu, ile rukuu yake kule kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, asema ilikuwa ni nusu ya kusimama. Hiyo ni rukuu. Asema kisha akaitadili, kule kuitadili kwake ilikuwa ni nusu ya vile alivyorukuu. Kisha Mtume akaenda katika sijida. Sijida yake asema ilikuwa ni kama mfano wa rukuu yake, yani kwa urefu. Sasa hiyo ni rakaa moja. Kumesomwa Bakara, Suratu Nisaa na Suratu Ali Imran. Kisha rukuu yake ikawa ni nusu ya rukuu ya kusimama. Kisha i'tidali ikawa ni nusu ya kurukuu. Kisha sijida ikawa ni mfano wa rukuu alivyorukuu. Wataka kunambia mpaka ukimaliza rakaa 8 kabla hujaswali witri utakuwa umeswali swala ndefu kiasi gani? Hiyo ndio swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo mmoja katika masahaba asema, siku moja nilipata bahati kuswali nyuma ya Mtume swala ya usiku. Aliniswalisha swala ndefu mpaka nikaingiwa na mawazo mabaya. Akaulizwa, uliingiwa na mawazo gani? Asema niliingiwa na mawazo niondoke nimwache yeye na swala yake. Yani swala ni ndefu mpaka sahaba yuwafikiria avunje swala amwache Mtume aendelee. Yani tukipiga mifano hii, ndugu zangu Waislamu, twazungumza vipi Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiswali swala za usiku? Na ilikuwa si siku moja, hii ni ibada ya kila siku usiku Mtume Muhammad alikuwa akiitekeleza. Katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa hayamfurahishi ni kumuona mtu yuwalala usiku mzima hana nafasi hata ya kuswali rakaa mbili usiku. Na ndiyo Mtume siku moja azungumza na maswahaba, akaambiwa, ya Rasulallahi, fulani amelala mpaka jua likachomoza, hakuinuka hata alfajiri kuswali. Mtume akawaambia, dhalika bala shaitanu ala udhunaihi, huyo ni mtu ambaye shaitani alimkojolea kwenye masikio yake. Na katika riwaya nyingine, bala shaitanu ala udhunihi, shaitani alimkojolea sikio lake moja. Na hapa ndugu zangu ndio tujiangalie swala ya alfajiri ya leo, kama hukuiswali, yantabiqu alaika hadithu rasulillah, hadithi ya Mtume itakuwa yaingia kwako wewe kwamba usiku wa leo, alfajiri ya leo, shaitani alikukojolea. Hii ndiyo ibada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Katika mambo ambayo yalikuwa hayamfurahishi Mtume ni mtu ambaye ana ibada za usiku kisha ibada zile akaziacha. Na ndiyo siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuita Abdullah ibn Amr ibn al-As. Mtume amwambia, ya Abdullah la takun mithla fulani, ewe Abdullah usiwe kama fulani, kana yaqumu min al-layli fataraka qiyama al-layl, usiwe kama fulani alikuwa akiinuka usiku akiswali kisha baadaye ameziacha swala za usiku. Usiwe kama yeye. Ukianza kuswali usiku endelea, uendelee, usiache tena. Watukufu wa Islam, sizungumzi haya kwamba niwaambie usiku mzima mtu ainuke aswali, wala sizungumzi haya kukwambia ya kwamba inuka usiku uswali mpaka usipate muda wa kulala. Wakati maisha ni haya, kila mmoja asubuhi wataka kurauka akatafute, kila mmoja ana mambo ambayo kwamba yamemjaa kwenye akili. Lakini ninachokizungumza ndugu yangu, kuihusia nafsi yangu na kukuhusia ndugu yangu Muislamu, tusiwe ni watu wa kwamba twalala hatuna hata rakaa mbili za usiku. Lau uwezo wako ni kusimama uswali rakaa mbili, inuka swali rakaa mbili usiku. Baada ya kumaliza swali witri, ukimaliza njoo msikitini uswali swala ya alfajiri. Na si lazima uamke saa 8 ndugu zangu. Mwadhini wa kwanza wa alfajiri siku zote waadhini wa nje ya wakati wa alfajiri. Katika fiqhi, mwadhini wa kwanza wa alfajiri waweza ukaadhiniwa min nisfi llail, kuanzia nusu ya usiku, yani kuanzia saa 6 usiku waweza ukaadhini mwadhini wa kwanza. Misikiti mingi mwadhini wa kwanza ni saa 10:30. Saa 10:30 wakati wa alfajiri haujaingia. Lau kipindi kile cha mwadhini wa kwanza ukainuka ukaswali kipindi kile, ikiwa ni rakaa mbili, ikiwa ni rakaa nne, wahesabiwa umeswali tahajjud, kwa sababu umeswali kabla ya wakati wa alfajiri kuingia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusikosesheni maisha yetu na swala hizi za usiku, kwa sababu zina kheri nyingi kama tulivyopata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini ndugu zangu, je, Ramadhani Mtume alikuwa akizidisha au ilikuwa mpango wake ni huu huu? La. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Ramadhani alikuwa akizidisha. Katika Ramadhani Mtume kuna mambo alikuwa akiyafanya. Jambo la kwanza, Mtume alikuwa akijitahidi zaidi na ibada kuliko anavyojitahidi katika miezi mingine, hasa likifika kumi la mwisho hili ambalo kwamba tuelekea kulianza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi zaidi katika ibada. Hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Mama Aisha asema Mtume alikuwa akijitahidi kwa ibada katika hili kumi la mwisho la Ramadhani zaidi ya vile anavyojitahidi katika yale makumi mawili ya Ramadhani. Katika hadithi nyingine Mama Aisha asema, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru, likiingia hili kumi la mwisho Mtume alikuwa shadda al-mizara, alikuwa akijifunga masombo. Kujifunga masombo maana yake ni kujifunga nguo vizuri, akazikaza kwa ajili ya ibada. Kisha asema wa ahya lailahu, na alikuwa akiuhuisha usiku wake wote. Haijatosha, Mama Aisha asema wa aiqadha ahlahu, na Mtume ibada hizi ilikuwa hazifanyi peke yake, alikuwa akiwaamsha na wakeze nyumbani, wao pia wakiswali swala za usiku katika hili kumi la mwisho la Ramadhani. Na hii ni ibada kama alivyopokea Mama Aisha asema Mtume kuanzia kugura kwenda Madina hakuacha kumi la mwisho kufanya hizi ibada mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha. Al-Imamu al-Bukhari amepokea katika ule mwaka ambao Mtume alikufa, katika Ramadhani ya mwisho, Mtume aliketi itikafu siku 20, si siku 10 tena. Alianza itikafu kumi la pili, Akaunganisha na kumi la tatu mwaka ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani. Katika mambo ambayo ndani ya kumi la hili la mwisho Mtume alikuwa akishikamana nayo ni masala haya ya i'tikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitoka nyumba yake akifanya i'tikafu msikitini, kwa sababu zile ibada Mtume alikuwa akizihuisha ndani ya msikiti. Na ndiyo hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As aliposema kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhan, Mtume alikuwa akiketi i'tikafu katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha asema kana an-nabiyyu ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhan hatta tawaffahu Allah. Mama Aisha asema Mtume alikuwa akiketi i'tikafu katika hili kumi la mwisho la Ramadhani mpaka Mwenyezi Mungu akamuondosha duniani. Asema fakana azwajuhu ya'takifna ba'dahu, wakawa wakeze Mtume baada ya kufa Mtume na wao huketi i'tikafu katika kumi la mwisho mpaka kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari. Hizi ndizo ibada ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishikana nazo, ndugu zangu Waislamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na haswa katika hili kumi la mwisho ambalo kwamba sisi twalielekea. Katika kumi la mwisho, ndugu zangu, kuna Lailatul Qadri. Taban, Lailatul Qadri ni usiku ambao Mwenyezi Mungu ameuficha. Yawezekana Lailatul Qadri kupatikana kumi la kwanza, yawezekana Lailatul Qadri kupatikana kumi la pili, lakini kulingana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuwa Lailatul Qadri yatarajiwa zaidi katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alikuwa akisema iltamisuha fil ashri al-awakhiri waltamisuha fi kulli witrin, itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, na katika hilo kumi la mwisho zaidi itafuteni katika zile autar. Autari ni kuamkia 21, kuamkia 23, 25, 27, 29. Katika masiku haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ndiyo kwa tarajiwa zaidi kupatikaniwa Lailatul Qadri. Ndugu zangu, Lailatul Qadri si nyota. Twazungumza mara kwa mara maneno haya. Lailatul Qadri si nyota kama wanavyoambiana baadhi ya watu kwamba Lailatul Qadri ni nyota hung'ara, hupita mara moja tu pap, ukiiona hiyo nyota ukisema Rabbana tupe kitu fulani tayari wapewa. La, Lailatul Qadri ni kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, ni usiku mzima. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu, Jibril hushuka fiha, si katika nyota, hushuka katika huo usiku, usiku ambao waanzia magharibi wamalizikia wakati wa alfajiri. Usiku mzima huo waitwa Lailatul Qadri. Jibrili hushuka, tanazzalu almalaikatu, malaika hushuka katika usiku huo. Waruhu, na Jibrili pia hushuka. Hushuka kazi yao nini? Min kulli amrin salam, kila jambo wakiliona, kila watu wakiwaona huambia ni amani, ni amani, hakuna matatizo. Huendelea usiku huo. Mwenyezi Mungu asema hatta mwisho wa huo usiku, matla'il fajri, ni kuchomoza alfajiri. Ikiingia alfajiri, Lailatul Qadri ndio imemalizika. Kwa hivyo tusibebe fikra kwamba Lailatul Qadri ni nyota, ni usiku mzima kuanzia magharibi. Ile magharibi ya siku ile tukiswali ni khairun min alfi shahrin. Isha yake siku ile ni khairun min alfi shahrin. Tarawehe yake siku ile ni khairun min alfi shahrin.
Lau utasoma Qur'ani usiku ule ni khairun min alfi shahrin. Na hii ni katika mahaba ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, akajalia tuna usiku mmoja ambao ibada zetu ni khairun min alfi shahrin. Alfi shahrin ni takriban miezi 83 82. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, Bwana Mtume asema tuitarajie zaidi katika autar. Lakini katika hadithi nyingine walikuja masahaba siku moja wakawa wamwambia Mtume, ya Rasulullah. Mmoja amwambia Mtume, jana usiku nimeota, ilikuwa ni katika usiku wa Ramadhani kuamkia 27. Amwambia Mtume, ya Rasul, jana nimeota kwamba Lailatul Qadr ni usiku wa leo huu uliopita. Mwingine akaketi akaja akamwambia Mtume, nimeota jana kwamba usiku wa Qadr ni huu uliopita. Akaja mtu wa tatu, Mtume alayhi salam akasema hivi, ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'i al-awakhir, ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'i al-awakhir, naona ndoto yenu imeafikiana katika hii saba ya mwisho, yani kuamkia 27. Kisha Mtume asema, faman kana mutaharriyaha falyataharraha fi sab'i al-awakhir, kama kuna mtu ambaye ataka kuutafuta usiku wa cheo, ikiwa huwezi kushika ibada hizi autar, basi ule usiku wa kuamkia 27 hakikisha umeshikamana na ibada, kwa sababu kwa tarajiwa zaidi usiku huo uwe ndio usiku wa cheo. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kama namna tunavyosema ya kwamba usiku wa cheo ukifanya kheri ni khairun min alfi shahrin, basi namna hiyo hiyo ukifanya maasiya, ukifanya madhambi, ujue madhambi yako ni kama alfi shahrin. Kwa sababu al-Imamu Subki, Taqiyuddin Subki, katika jumla ya maneno aliyoyazungumza asema kila siku zikiwa ni bora, thawabu zake zikiwa ni nyingi, basi na mtu ajue kwamba usiku ule ule au siku ile atakayofanya madhambi, madhambi yake yatakuwa ni mengi zaidi. Watukufu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, inna fil layli la sa'atan la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah min amri dunya wal akhirah illa a'tahu Allah. Mtume asema katika usiku kuanzia magharibi mpaka alfajiri kuna jisaji moja Mwenyezi Mungu amelificha. Jisaa hili lau la kupitia washtakia matatizo yako kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakukidhia, atakupa kila kitu. Kisha Mtume akasema wadhalika fi kulli laila, na hayo si usiku mmoja wala si usiku wa Ramadhani peke yake, bali ni mwaka mzima, kila usiku kuna jisaji moja ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuafikie tuupate usiku wa cheo, usiku ambao malaika huwa ni wengi, usiku ambao Bwana Mtume asema huwa hauna baridi, hauna joto. Hata kama ni wakati wa baridi, ulamai wazungumza wasema hata kama ni wakati wa baridi, usiku ule utauona hauna joto, hauna baridi. Na hata kama ni wakati wa baridi, usiku ule utauona hauna joto, hauna baridi. Usiku ambao Bwana Mtume Muhammad yasema Mwenyezi Mungu huleta manyunyu hafifu, yani mvua nyepesi katika siku kama ile, ulamai wanavyozungumza. Katika maneno wanaozungumza ulamai katika kujua usiku huu wa cheo ni kwamba siku ile jua lake hutokeza hali ya kuwa ni dhaifu, halina mwangaza mkali ule wakati linapochomoza jua la kuamkia usiku wa cheo. Usiku huu ndugu zangu, tukiupata tumefaulu fi dunya wal akhirah, kwa sababu katika sisi kuna watu ambao hatujui kuwa hiyo miaka 83 tutafika. Kuna wengine ambao kwamba tukifika 60 mbasi, kuna wengine tukifika 40 mbasi, kuna wengine pengine hata hiyo 40 hawaikanyagi, kuna wengine, kuna wengine. Lakini leo Mwenyezi Mungu amekujalia usiku mmoja ambao lau waupata katika ibada ni sawa na mtu aliyefanya ibada hiyo hiyo miaka 83. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama ada msikiti wetu huwa uko wazi katika kumi la mwisho, na ibada za qiyamu laili huendelea kila mwaka na insha Allah zitaendelea. Yoyote ambaye kwamba aona ni fursa kwake katika hili kumi la mwisho kuja afanye ibada msikitini, aje alale hapa msikitini, milango iko wazi, milango hakuna atakayefungiwa milango, watu waje walale, vijana wa kutuswalisha swala za usiku alhamdulillah wako, lakini tufanyeni ibada, pengine na sisi tutazipata radhi za Mwenyezi Mungu. Yule ambaye hana uwezo wa kila siku kusimama, yule ambaye aona kuwa kuna majukumu yamembana, basi asikose kabisa. Ile swala huanza takriban saa 9 au saa 8:30. Hata mtu kama atalala nyumbani kisha aamke saa 8 kamili aje msikitini, awahi ile swala kuanzia 8:30 mpaka wakati wa alfajiri, pia atakuwa amemridhisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata kama hakuketi itikafu, lakini itakuwa ile swala ya usiku ameipata. Ikiwa mtu yuwaona ya kwamba hawezi kila siku, ana majukumu ya mngojea, ana kazi zimemwelekea, basi mtu asikose zile autar kuamkia 21, 23 mpaka mwisho. Na yule ambaye aona hawezi kabisa, basi ajaribu angalau huu usiku wa kuamkia 27, mtu usiku ule ahakikishe ya kuwa amekuja akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa si msikitini, hata nyumbani kwako inuka uswali. Almuhimu uwe ni usiku utakaotupitia na sisi tuko katika ibada. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuzipate radhi zake na atuafikie tuupate usiku wa cheo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.